Nimekuwa nikisota kwa kitambo kirefu. Ninaposti kila siku kwenye chaneli yangu ya YouTube, lakini sipati subscribers, sipati viewers, sipati watazamaji wengi kama inavyotakiwa ili kufikia hata kwenye hatua ya kuweza kulipwa. Kumbe nimeweza kugundua kuna settings ambazo ziko shagalabagala kwenye chaneli yangu ndizo zinazosababisha chaneli yangu isipandishwe na YouTube wala video zangu nazoziposti zisiende viral, zisitazamwe na watu wengi. Kwa hiyo nikaona si haba nianze safari ya maisha ya kuifahamu YouTube kuanzia mwanzo hadi mwisho, kisha nitakufundisha video moja moja kila baada ya siku mbili. Subscribe chaneli yetu hii ya YouTube na chaneli zinginezo ili uendelee kupata madini kama haya. Mimi jina langu ni Abu Haifa na hii ni Graphics Infos. Twende tukazitazame settings ambazo wewe unatakiwa uziweke ili chaneli yako ipande viewers, ipande subscribers kwa urahisi kabisa. Jinsi ambavyo nitakavyoweza kutumia kwenye simu ndivyo vile vile itafanana kwenye kompyuta. Ili uweze kuona vizuri, basi tutatumia kompyuta, lakini kama una simu yako unatakiwa kufanya hivi. Utaenda kwenye Google. Baada ya kuingia kwenye Google, utaenda hapa juu kusearch kitu kinachoitwa YouTube Studio Dashboard. Baada ya kuingia hapo, utaigusa hii ya kwanza. Baada ya kuingia hapo, hautobonyeza hii get the app. Utakachokifanya ni kubonyeza hapa chini kwenye YouTube, kwenye continue to YouTube Studio au to Studio. Baada ya hapo itatokea feature kama hii hapa ambayo unaiona hapa. Sasa ndio uwanja wa kuweza kujitawala na kuelewa ni settings gani ambazo utaweza kuzifanya. Kama utaona uzito, utailaza simu yako ili uweze kuona vizuri kama mimi hapa. Kwa hiyo utakachokifanya, utakuja kwenye sehemu ya hapa pembeni kushoto hapa, utascroll chini mpaka kwenye sehemu ambayo imewekewa hii alama ya kama peni ambayo inawakawaka, lakini inaitwa customization. Ukiibofya hiyo itakuja namna hii. Baada ya kuja namna hii, kuna settings ambazo tutazifanya hapa. Sasa mimi ili uone vizuri nitatumia kompyuta, lakini kitu ni hiki hiki. Kama vile vile kwenye kompyuta, ukisha search YouTube Studio Dashboard utaigusa kama hivi, utaona chaneli yako imetokea kama hivi baada ya kufunguka. Kwa hiyo wewe utakachokuja kukifanya, utateremka huko chini kama tulivyosema kwenye simu, kwenye customization utabonyeza, utagusa hapa kwenye customization, kisha unachotakiwa kukifanya hapa, tukianza na ile eneo la kwanza, hakikisha umeweka kitu ambacho tunakiita ni bana. Hiki hapa bana, ukiwa kwenye chaneli yako huonekana pale juu bana. Kwa hiyo ukiwa umekiweka hichi hapa bana, kitakusababisha wewe chaneli yako angalau iweze kutambulika ni nini nafanya. Cha pili, unatakiwa uweke picha, yani profile picha. Mfano kama mimi Graphics Infos profile yangu ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa kwenye change ukabadilisha. Kama ilivyo kwenye upande wa bana unaweza ukabadilisha. Na hizi bana tunazitengeneza sisi. Na hapo unatakiwa uandike jina lako kwa usahihi. Unakuta labda jina lako limekaa vibaya, labda limekaa we channel yako inaitwa Graphics Infos, lakini hapa labda umeandika Abuu Hayfaa al Fahadiy. Maana yake ni vitu viwili tofauti. Unakuta channel na jina jingine, linki na jina jingine na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Ni kama vile kwenye handle, handle ndo link ya hii ambayo ni YouTube. Kwa hiyo unavyokuwa ukiweka ni tofauti, inamaanisha kwamba channel yako inakuwa ni ngumu sana kuweza kutafutika na watu ili waweze kuifollow au kutazama maudhui yako. Kwa hiyo unavyokuwa ukitengeneza handle, hakikisha inafanana na jina la chaneli. Pia kuna sehemu nyingine ya description. Hii sehemu ya description ni sehemu ya kuelezea ni nini chaneli yako inafanya. Kama chaneli yako labda inajihusisha labda na mambo ya mapishi, mambo ya nini, lazima uje edit hapo uandike kwamba hii ni chaneli inahusika na mambo ya mapishi, naomba usubscribe huduma zetu, unaweza kaweka kama sisi tulivyoweka hapa Graphics Infos. Kwa hiyo hii inasaidia sana hata wale YouTube wanakuwa wanatambua kwamba kumbe hii chaneli inajihusisha na mambo fulani. Kwa hiyo Hili nalo ni sababu ya chaneli nyingi kutokwenda viral au kutazamwa na watu wengi video zake. Eneo jingine ambalo wewe unatakiwa kuenda kuliangalia ni upande wa links. Lazima uweke links za mitandao ambayo ina connect kati ya YouTube channel yako na channel zinginezo. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye anaona kabisa kumbe hata kama nikihitajia msaada anaweza nikamfuata huyu WhatsApp au nikafanya hiki na hiki. Kwa hiyo unatakiwa uiseti hizi zikae vizuri. Kama itakushinda sisi tunafanya. Okay, baada ya hapo unachotakiwa kuja kufanya, kama unaweza kaadi email, unaweza kaadi pia vile vile kuna kitu kinaitwa video watermark. Video watermark maana yake ni kile kijivideo ambacho kinakuwa chini upande wa kulia mwa video yako. Hata hii video unayotazama sasa hivi hapo chini kulia, ukigusa video ili uone ile timeline ya chini, utaona kapo upande wa kulia chini. Hicho ni ki watermark ambacho kinaonekana. Hicho pia na chenyewe huvutia sana wakati mtu anatazama video. Sehemu ya setting ya mwisho ambayo tunaenda kuifanya, tutaingia kwenye upande wa settings. Sasa huku ndipo ambapo kuna kila kitu ambacho kinasababisha chaneli yako isiweze kufika mbali. Tuanze kwanza hapa kwenye upande wa general. Kwenye upande wa general kama hivi unavyoona, unatakiwa uiweke ikiwa ni hivi Tanzanian shillings. Maana yake hii ni default kwamba inafahamika ni channel ambayo moja kwa moja obviously inatokea wapi? Tanzania. Kwa hiyo hata ile ambayo tunaita ni SEO au searching engine inafanya kazi sana maeneo ya Tanzania au East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo video zako zitawafikia watu wanaotumia lugha yako. Kama unaishi Ulaya, maana yake utaandika hapo kwa nchi currency ambayo unatumia. Channel hizi nyingi hazina hiyo kitu. Sehemu nyingine ni kwenye upande wa channel. Hapa kwenye upande wa channel utaona hapa kwenye basic infos nimeweka hii hapa country, nimeweka country residence ni Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapo nchi ambayo wewe upo, na obviously ni Tanzania, Kenya, Uganda kwa Afrika Mashariki ama maeneo mengine. Pia vile vile keywords unatakiwa uziandike. Unaandika keyword yako moja, ukiweka koma kama maelezo alivyoandika hapa, basi inajitengeneza keyword yako. Mfano kama hapa nimeandika graphics infos nikaweka koma. Koma ni kwenye keyboard yako au ni pale unaporuka na unapoandika kwenye simu, basi utaona kile kimkato ndio koma kwa Kiingereza. Kwa hiyo unakibonyeza inajitengeneza keyword hapo. Hizi zinasaidia pale mtu anavyokuwa anaweza kusearch chaneli ili ije haraka. Kwa hiyo utaziandika keyword zako ambazo wewe unaona hizi zitafaa kuisaidia chaneli yangu kuipushi kwenda mbele. Kwa hiyo mpaka hapo ukishamaliza utabonyeza kwenye neno save. Alafu utakuja kwenye sehemu nyingine ya advanced settings. Hapa sasa ndipo ambapo panaharibu kila kitu. Hapa kwenye audience, wanaokusikiliza ni wakina nani? Utaona hapa set channel as made for kids. Ukiwa imekaa hapa, maana yake channel yako watakuwa wanaona watoto tu. Sasa je, maudhui yako yanawalenga watoto au watu wazima? Kwa unajikuta ile video yako inapelekwa kwa watoto ambao wana miaka kuanzia miaka 8 hadi miaka 17. Maana yake wale hawana reaction yoyote kutokana na maudhui ambao wewe unaweza kuwa unafanya unayaposti kwenye chaneli yako. Kwa hiyo chaneli yako inatakiwa ikae kwa ajili ya watu wazima. Isipatikane kwa watoto, kwa sababu watu wazima ndio wanaoamua sasa wa like video yako au wa share video yako au ndio wanaotafuta kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hakikisha chaneli yako inakaa kwenye no set this channel is not made for kids. Kwa hiyo unatakiwa uiweke iko hapo. Vile vile kuna kitu kingine hapa kuna kitu automatic caption. Automatic caption maana yake video yako unavyokuwa na play, kama kuna mtu ambaye anatazama ni nje na lugha yako, anaweza kuweka lugha yoyote aweze kuona tafsiri yake. Mfano maneno mimi nayazungumza kwa Kiswahili, lakini mtu aliye nchi za nje akiwa anatazama video anaweza aka translate caption ya automatic ikatokea. Kwa hiyo unatakiwa uwe umeiwasha. Umeona? Na hapa kwenye matangazo usidisable, hapo paache kama palivyo. Hapa kwenye clips hapa unatakiwa usipaalau, upaache hivi hivi. Ni kwa sababu gani? Kama wanakuambia hapa kabisa, kama utadeselect usipoiwekea tiki, viewers will not able to clip your content.
Kwa hiyo maana yake wale watu ambao wanatazama video zako hawawezi wakaiba content yako. Lakini ukipaacha hapa, maana yake wanaweza wakaiba maudhui yako na wakajifanya yale maudhui ni yao, kisha YouTube ikakubani akaunti yako kuona kwamba wewe ndio unaye copy. Kwa hiyo unatakiwa upaache pawe pamezimwa kwenye YouTube channel yako. Alafu kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa third party, unatakiwa paruhusu hapo AI itumie content zako. Mfano labda mtu ameuliza namna ya kuseti YouTube channel ili iweze kupata viewers wengi au ipate followers wengi au ipate logarithm kubwa kwenye YouTube. Kwa hiyo ukiwa umepalau hapa, mfano ameuliza kwenye ChatGPT au ameuliza kwenye Grok au ameuliza kwenye AI yoyote, maana yake AI ikizunguka kwenye mitandao ya kijamii itaweza kuiona chaneli yako, kisha itamtumia link yule ambaye ameweza kuiuliza. Akiklik ile link itamleta kwenye chaneli yako moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwa umealau hapa, maana yake AI ina be trained kutokana na kile ambacho wewe umeweza kukiposti. Kwa hiyo link yako inaweza kuwa ni miongoni mwa linki ambazo atatumia yule mtu aliyeweza kuulizia swali kama hilo. Kwa hiyo unatakiwa uruhusu hapo na uruhusu zote, usiruhusu moja, uruhusu zote. Baada ya eneo hilo utaangalia hapa kwenye features, unatakiwa upaache kama palivyo jinsi ambavyo mimi nimepaacha. Kwa hiyo utakuja kwenye sehemu nyingine ambayo inaitwa upload default. Hii upload default ni muhimu sana. Ni kwa nini tunasema ni muhimu? Kwa sababu hapa ndipo ambapo hutokuwa unaandika andika mara kwa mara. Mfano kama mi description yangu unavyoiona hapa, automatic kwamba mi description yangu ni hii hapa. Kwa hiyo ipo kila niki-upload video moja kwa moja hii description inajiweka automatic. Kwa hiyo maana yake mimi nitakuwa na edit title tu ya ile video. Kama nataka ni post title kuhusu nini, basi naweza nikaweka hapa title yangu nikaposti. Kama nitaweka title moja, maana yake video zote nitakazoziposti zitakuwa na title moja. Kwa hiyo nikaona bora niache hapa, alafu hapa ndio uweke description. Maana yake hii description inakuwepo automatic. Kila unavyokuwa unaposti video basi description yako inakuwepo, sio kila mara kwa mara unakuwa unaweza kurudia. Utaona jinsi ambavyo description ni nzuri, imekaa kwa kutulia. Halafu kuna sehemu nyingine huku chini ukishuka hapa kuna sehemu ya visibility. Hakikisha chaneli yako haijakaa kwenye private au unlisted. Hapa kwenye private, kwenye public panasaidia wewe chaneli yako kuonekana kiujumla, si kuonekana kwako wewe peke yako au kuonekana kwa wale watu ambao utakuwa umewapatia linki pekee. Hapana, unatakiwa chaneli yako ionekane kiujumla, unatakiwa paache pawe public. Alafu hapa kwenye tags unatakiwa uziweke tags ambazo wewe zitakusaidia wewe kuweza kuonekana kama mtu atakutafuta. Ndivyo ambavyo nimeonesha hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo utakuja tena sehemu nyingine ya settings hapa, advanced settings. Hapa kwenye advanced settings utaalau hii hapa automatic chapter utapaalau, alafu hapo utaacha standard, alafu hapa category, kwenye category hapa unatakiwa wewe chaneli yako kama unajihusisha na mambo ya education uweke education, kama entertainment, kama nini, utaona hapa sijui comedy, unajihusisha na mambo ya magari au ujihusishi na chochote, basi unatakiwa uchague chaneli yako ijulikane ni kitu gani ambacho inajihusisha nacho. Mfano mimi naonesha mambo how to and style, yani namna gani chaneli yangu maana yake inajihusisha na maudhui ya namna gani unatakiwa ufanye kitu fulani ili upate kitu fulani. Kwa hiyo unaweza kaweka hapa how to and style. Kwa hiyo hii hapa imesaidia chaneli yangu kutoka followers mmoja au subscriber mmoja mpaka kufikia 1000 ndani ya miezi 3 tu nilipoianzisha. Kwa hiyo utaangalia jinsi ambavyo inasababisha iweze kufika mbali. Vile vile language nilikwambia unachagua Kiswahili kama unatumia Kiswahili. Hapa kwenye caption certification ipaache pawe none. Alafu hapa automatic dubbing unatakiwa upaalau. Upaalau hapo ili wewe zile ambazo ni audio zako zibe translated kwenda kwenye different language, yani ile audio zako ambazo unakuwa unaziposti kwenye video yako ziruhusiwe kwenda kutranslatiwa, yani kubadilishwa kwenda katika lugha mbalimbali ambazo mtu katika kona yote ya dunia anaweza akaona. Kuona tukupa ruhusu. Umepaona eh? Pia vile vile hapa kwenye sehemu ya comment unatakiwa paache, kwa sababu watu wanavyokuwa na comment wanasababisha kuiboost ile video yako. Pia vile vile YouTube wanaona kwamba video yako ina kitu ambacho kinasababisha iende mbali, ndio maana wanatakiwa upaache hapa, panatakiwa pawe on.
Vile vile moderation pawe basic hivyo hivyo. Lakini hapa sasa, hapa mimi mwenyewe nimeshashindwa kuelewa ni kwa nini. Ukiacha watu waone like, idadi ya like kwenye video, ndipo ambapo hawalike. Lakini ukizima like utaona jinsi ambavyo wana like zaidi ile video. Mimi mwenyewe nishashindwa kuelewa ni kwa nini iko hivyo, lakini inatosha kwamba kusema tupaache pawe pamezimwa like isionekane, ili mshawishi mtu aone, ah, kumbe hapa hamna like. Akibonyeza like maana yake anaipush ile video kwenda viral zaidi. Utakachokifanya ni kusave sasa zile settings ambazo wewe umeweza kuzibadilisha kwenye hii chaneli yako. Hizo zitakusaidia wewe chaneli yako kuweza kuvutwa na YouTube iweze kupandishwa ili ionekane kwamba ni chaneli miongoni mwa chaneli ambazo zinafanya vizuri. Ukitazama mfano video kama hii na hii utaona zina watazamaji wengi. Kwa nini? Kwa sababu ni namna hii ambavyo niliamua mimi kubadilika, na ndio maana leo nakwambia unaweza kuwa wa kwanza kuitazama video hii, basi usubscribe ili uendelee kupata madini kama haya. Nitakuja na video kila baada ya siku mbili, nitatupia video ambayo itaonesha namna ya kukua ndani ya YouTube ili kufikia uwezo wa kuweza kulipwa na YouTube kutokana na maudhui ambayo unayatengeneza. Katika chaneli hii kuna maudhui mengi ambayo unayatuma kwa kupitia kwenye playlist. Kwa hiyo ukitazama hii playlist unaweza ukaweza kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya graphics pamoja na mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi. Mimi ni Abuu Hayfaa na hii ni Graphics Infos.